إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu watukufu, na kuhusieni kama ambavyo ninavyowajibika kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Katika muhadhara uliopita, wiki iliyopita, tulikuwa tunaishi kwenye maudhui juu ya Tabi'i al-Jalil pamoja na binti yake, watu walioishi katika karne miongoni mwa karne tatu tukufu. Mtume kasema, khairul quruni, bora ya karne, ma ana alaihi wa ashabi, ni ile karne ambayo mimi nilikuwa juu yake naishi na masahaba wangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha ubora wake unafuatia kwa wale ambao waliofuatia hao. Thumma alladhina yalunahum, kisha vile vile ile karne inayofuatia hao vile vile. Katika karne tatu hizi Waislamu wanawajibika kutizama kila maisha waliokuwa nayo watu hao, kwa sababu wao ndo naitwa as-salafiyuna, watu wa mwanzo mwanzo hao. Shetani hakuthubutu hapo kuuchezea umma. Wakorofi maadui wa Kiislamu hapo kwa hakika hakuthubutu, hakuchezea umma. Lakini umma huu ulipokuja kukiwacha kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndipo ambapo adui kaanza kupata nafasi. Katika darasa yetu ya nyuma tuliona ya kwamba tabii yenyewe ni Said ibn Musayyib. Said ibn Musayyib radhiallahu anhu amekataa kabisa kumkatalia Malik ibn Marwan kumpokelea posa zake kwa ajili ya binti yake. Si kama ana hasama naye, hana hasama naye, lakini kilichomzuilia asikubali posa zake ni kwamba na hifadhi binti yake kumpeleka pahala ambapo hapastahiki. Akaja akajuta baadaye, kamkatalia katakata. Tumeona namna gani alivyokuwa anachuana na mjumbe aliyokuja. Mjumbe katumia udanganyifu, mjumbe katumia khadaa, mjumbe katumia vitisho, lakini Said ibn Musayyib hakushtuka kwa vyote vile, akashikilia uzi mmoja tu, kisha akamwekea wazi kabisa, ninachokiogopa nakiogopa kwenda kutia kwenye pingu ya minyororo ya chuma mimi na binti yangu siku ya Kiyama kuelekea katika moto Jahannam. Kwa sababu mzazi naye bado ana jukumu la mwanawe la wapi anampeleka katika maisha yake baadaye, amtizamie, achunguze anampeleka kwa nani, na kama atakuwa kamgeuza biashara, anajali mahari kutia mfukoni na wengine kugawana kilemba cha babu, sijui mkaja wa bibi, Wanagawana kabisa mahari, hali ya kuwa mahari yale yalikuwa ni mali ya mwanamke, yeye ndo mwenyewe. Halafu yeye ana khiari yake, kama atampa mumewe, kama atampa babake kidogo, kama atampa mamake, lakini yeye lazima apokee mahari yote. Mwenyezi Mungu anasema wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake sadaka yao ya mahari nihla. Hii kwa hakika ni atia ya zawadi kawapa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ndio ambao miili yao yatumika. Hakuruhusu Mwenyezi Mungu utumike mwili wa mwanamke ovyo ovyo, ila katika matamanio mamoja tu basi ya mume na mkewe. Kwa kuwa mwanamke mwili wake watumika, basi ndiyo akaweka Mwenyezi Mungu nihla ile ni yake mwenye mali yake. Ana uhuru wa kumpa mumewe nusu yake au kumpa yote, kwa kumtizama hali yake alionayo, akasema mimi nimesamehe mahari, namwachia mume wangu aendeleze nyumba yetu hii, kwamba maisha yake hali yake ni ya chini, aendeleze kutazama hali ya maisha. Baada ya kukataa posa zile, Said ibn Musayyib tumeona ya kwamba karejea nyumbani kachoka, alikuwa na mjadala mkubwa sana msikitini, katika Masjid Nabawi. Aliporejea nyumbani, innama wajadaha tajlisu, alimkuta binti yake amekaa amama jalisin, mbele ya mzungumzaji. Mzungumzaji wenyewe la yamallu hadithuhu, hazichoshi hadithi zake, hayachoshi mazungumzo yake. Mtoto wa kike yuko ndani, mtoto wa nyumba kubwa, baba yake ni mufti, anasomesha tafsiri ya Qur'ani, anasomesha hadithi za Mtume katika msikiti mmoja katika misikiti bora duniani. Katika msikiti huo Mtume kaweka ya kwamba swala moja ambayo mtu asali pale ni kuliko swala 1000 katika msikiti mwingine duniani, ukiondosha Bait al Haram pamoja na Masjid al-Aqsa. Lakini msikiti swala moja itakasaliwa pale kwa hakika ni bora kuliko swala 1000 kwa misikiti mingine. Pale pahala peke yake pana utukufu. Said Ibn Musayyib yuko msikitini pale na mwanawe wa kike, kwa hakika alikuwa kanywa naye vile vile ilmu babake, mtoto wa nyumba kubwa. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Imrana ala alalamin. Mwenyezi Mungu amechagua katika watu duniani, kamchagua Nabii Nuh, akachagua na watu wa Imran, akachagua vile vile katika kuwafanya wao ndio watu bora katika ulimwengu zama zao. Kwa nini? Kwa sababu dhurriyatan ba'dhuha min ba'dhin, hawa walikuwa ni vizazi ambao wamekamatana baadhi yao kwa baadhi wengine. Kila azaliwaye anazaliwa katika imani na itikadi ya kumpokesha Mwenyezi Mungu. Yaliyomo ndani ya nyumba, kila mmoja akifungua macho anaona utukufu ule. Kwa hivyo hawa watu hawa Mwenyezi Mungu ajichagulia kwamba hawa ni katika viumbe bora kabisa. Kadhia hii imeendelea kwa baadhi ya watu katika majumba, lakini iliharibika kadhia hii kwa watu kuja kuingia duniani. Said ibn Musayyib mwanawe kamlea vyema, amemlea kwenye Qur'ani. Yuko msikitini kachelewa, mtoto kasubiri vya kutosha, anamngoja baba yake, lakini baba mtu kachelewa. Kumbe alikuwa mjadala wake ni kuhusu yanapota za binti yake. Mtoto mwanamke ana habari, anasubiri anasubiri mpaka usingizi ukamjulia, usingizi ukamjia, na ikawa sasa anasinzia, lakini hakuondoka pale pahala. Kaingia baba mtu, kamkuta mwanawe binti yake anasinzia. Alikuwa na mazungumzo ya mzungumzaji ambaye mazungumzo yake hayachoshi, na mzungumzaji huyo si mwingine isipokuwa ni kitabu cha Mungu, Al-Quran Karim. Alikuwa amama kitabillah, mbele ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, ambacho kitabu hicho khairu jalisin, ni bora ya mzungumzaji kwa hakika. Kufika pale, anamuuza mwanawe, Mwanangu, ulikuwa na kazi gani hata umechoka hivyo unasinzia? Mtoto mwanamke akajibu kwamba mimi nilikuwa nasoma Qur'ani al-Karim. Baba mtu kafurahi sana kusikia binti yake anasoma Qur'ani. Alikuwa katika furaha yake kubwa ni kumuuliza, je, umekifahamu ambacho nakisoma au naimba nyimbo tu? Mtoto wa kike anajibu kwamba nimefahamu, na nimefahamu sehemu kubwa sana ya Qur'ani, ila ayatan wahida, isipokuwa kuna aya moja imenichachafya, bado sijajua maana yake hasa ya kusudiwa aya hiyo. Mimi sijui nani. Aya moja hujui? Baba mtu anamuuliza, ma hadhihi alaya ya Rabab, hii ni aya gani mwanangu Rabab? Anajibu Rabab ya kwamba aya hiyo ni aya isemayo rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Aya nambari 201 katika sura Al-Baqara. Maneno haya Mwenyezi Mungu ameyasema wakati akizungumzia hali ya mahujaji. Kuna wanaofika Maka, wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasana, kuna miongoni mwao wanaosema maombi yao kwamba Mola wetu tupe sisi katika dunia hii mazuri, lakini dunia moja tu naendea. Wama lahu fil akhirati min khalaqin, kumbe huko akhira hana sehemu yote ile, kashughulika na dunia peke yake. Wako watu wanakwenda mpaka Maka, wamekuwa lengo lao moja dunia tu basi peke yake. Na kule kwenda kwake Maka kafatia ile visa na kafatia pengine pesa kigeni. Kuna kipindi hapa ilikuwa upati pesa kigeni hapa mpaka labda uwe na haji, unakwenda kuhiji ndio utamegewa pesa zile. Ulimwengu sasa umebadilika, lakini bado watu wanakwenda kwa nia moja tu basi. Biashara kaika mbele, dhahabu kaika mbele, kipato kaika mbele. Sasa miongoni mwao wanaangalia moja tu, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akageuza, anasema wa minhum, na miongoni mwao man yakulu, wako wanaosema rabbana atina fi dunya hasana, Mola wetu tupe sisi katika dunia hii mazuri, wa fil akhirati hasanatan, na akhira vile vile kutupe mazuri, waqina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Aya inafuatia mbele, ulaika lahum nasibun mimma kasabu, hao wanaokwenda Maka wakaomba dua hii kwa kupata mazuri duniani na mazuri akhira. Ulaika, watu hawa, lahum nasibun mimma kasabu, wao wana sehemu yao katika walioyachuma, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi mno sana kulipa. Baba mtu anaambia yenye ni hii, innana, ndugu Waislamu, hakika sisi indama nuaridhu hadhihi namadhiji, wakati tuko hapa tunahudhurisha mfano huu kwa Waislamu, mfano ambao alfarida pekee, nuridu, kile ambacho tunakusudia hapa, an nunabbiha, ni kunabihisha tu uzindukane, ni kuamsha watu. An nunabbiha alummata, tuamshe umma alislamia wa Kiislamu, anna aladuwa, uzindukane umma kwamba adui yetu yote awaye, ikiwa adui huyo ni binani shetani au adui ni binadamu, ni kwamba adui huyo ma tamia, hajawahi kuweka tamaa fiha, katika umma huo, illa indama tarakati lummatu kitab Allah, isipokuwa ule wakati ambao uliacha umma wa Kiislamu kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tega sikio vyema usikize nyumba hii ambayo mtu na mwanawe wameishi katika hali kama hii. Baba mtu anapata kitu kama hichi, raha yake aionayo ni kwamba binti yake ameshughulishwa na Qur'ani, na ni kwamba kuna aya imemkanganya, hajajua hasa maana yake nini. Anamwambia baba yake ya kwamba mimi naujua wema akhira, wema akhira hiya aljanna, ni pepo. Lakini hii aya inasema rabbana atina fi dunya hasanatan, e Mola wetu tupe sisi katika dunia hii mazuri, halafu wa fil akhirati hasanatan, na kwa akhira ukatupe mazuri, wa qina adhaban nar, na ukatukinge na moto.